Kuhusu Harmonize kupata mtoto ametamani.
Mm.
Nikwambie, na mimi natumia nafasi hii kumwambia Harmonize, kwa sheria ya dini, oa ndio upate mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa.
Mm.
Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena?
Mm.
Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa.
Oh.
Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena?
Mm.
Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawalisi chochote wale, ni watoto wa mwanamke.
Mtoto wake.
Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali.
Oh.
Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa, kwa amezaa ndani ya ndoa.
Yeah. Mhm.
Mario mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini, ndio maana nimewataja wasanii wa Waislamu.
Mm.
Wasanii Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Mm. Vinavyotakiwa.
watoto.
Okay.
Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi.
Mm.
Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inatajwa ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa kwa?
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nani, moyo wake.
Ah.
Lakini mimi ukiniuliza, nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala.
Mm.
Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mna ukaribu naye pia, hata yeye mwenyewe
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo react.
alireact juzi baada ya yeye kuwa na nani
Yeye ana magomvi yake na Stani, wana magomvi yao siku nyingi.
Stan. Oh.
Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani.
Mm. Mm.
Tena amechukizwa na Stani, anataka kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake Kajala, nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaletea supu ya samaki, kaipika yeye supu ya samaki, kaniandalia shemeji yangu kula diet.
Mm. Oh. Eh, eh.
Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Ah, sana. Bwana Harmonize anapenda maini bwana.
Eh. Eh.
Pale ni project tu.
Eh.
Lakini Harmonize kutoka nani?
Mm.
Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini eh.
Labda apite, labda kama atapita.
Eh. Lakini kwenye mshauri atulie pale.
Kwanza hawezi kutulia pale.
Eh.
Yaani kama yeye atakao atulia hawezi kutulia.
Mm.
Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia.
Mhm.
Labda kama kupita kuweka muhuri sawa.
Mm.
Sio mbaya.
Diamond juzi ametease anasema anaachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo umesema unakuja na kitu.
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani. Iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
Mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Toa album yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea.
Mm. Mhm.
Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani?
Mm.
Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an.
Mm.
Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani.
Mm. Mm.
Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo, kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako.
Mm.
Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo.
Mm. Anajenga.
Hujui naongea mimi kama nani? Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini anasema.
Sasa kujenga mpaka umalize. Che, kujenga, nisikilize.
Eh? Eh. Mm.
Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo.
Eh.
Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker.
Yeah.
Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashidi Rajabu Kindagule.
Mm.
Yuko Kiruvi anajenga.
Wote.
Kwa hiyo akiambiwa watu wanaojenga naye atainuka.
Yeah.
Tunazungumza watu wanaoishi kwenye majumba yao. Ya leo nikisema umeme na uzima na uzima.
Sawa kabisa.
Leo nikisema ukuta huu nauvunja, sihitaji kumpigia mtu simu.
Mm.
Ni mimi hapa. Tuko wachache tunaishi kwenye majumba yetu. Bilioni 1.3. Pigeni makofi kwangu.
Lakini Mwijaku kwenye hili hasa unategemea album ya namna gani? Amesema Zuena yatapita tu nani kwa.
Anajua kuimba bwana, ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab.
Mm.
Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri ule, kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mburati hazifiki.
Eh.
Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action.
Eh. Mm.
Mwambie kuomba collab, jua kuna vitu anaweka kwenye mkono wake.
Mm.
Kitu gani?
Hujui sasa.
Eh?
Ni vitu gani kwa Mwijaku?
Eh?
We.
Anachukua nyota.
Collab na Rick Ross yenyewe unategemea vipi hapa?
Hawezi kuipata Rick Ross, sio ufikiri ana akili yule. Yule ana akili zake yule.
Tumesikia verse.
Hawezi, verse sio tatizo she. Mimi naweza kukavisha verse.
Eh.
Kwani mimi kusikiza verse hapa si unaweza kujua ndio yenyewe? Au nikusikilizishe?
Mm.
Alafu nakwambia wewe fulani katambaa. Vipi ndugu yangu?
Ile ni uongo ile.
Wewe nyinyi mlidanganya kwenye ndege nikawaambia. Si niliwaambiaje kwenye ndege? Mkasema Mwijaku una roho mbaya. Wamenitukana kikwapi? Baadaye anadanganya nimeibiwa hela. Muulizeni kesi ya hela imeishia wapi?
Mm.
Mwijaku, hebu imba ile nyimbo yako ile, nyimbo ile. Kuna ile umeiweka kwenye Instagram leo.
Ile hit song ipo kwenye EP yangu.
Hebu imbe kidogo.
Au niwaekee kabisa msikie
Tuimbie.
Tuimbie Mwijaku, ni muhimu
mwenyewe.
Tuimbie kidogo.
sana, ni muhimu sana. Tuimbie Mwijaku.
Kichaa cha paka. Mnaitikia sina huko. Kichaa cha paka.
Sina.
Sauti sasa.
Kumbe hospitali, kumbe hospitali.
Aitikia ni mamlaka, mimi ni balozi hapa.
Eh.
Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Ai. Ai. Mama.
Sina.
Hatari hiyo.
Umo ndani umeweka nani na nani umo?
Ipo hiyo nimemshikisha barobaro chini kwa chini kwa mbali kabisa.
Aha.
Sauti natembea ya ndugu yangu King Kiba ananungunika.
Mm.
Sina, sina. Hatari.
Unasema umemtaja kama Mwambino sio kwenye nyimbo yako.
Watu wategemea kufunikwa sana mwana.
Mwambino si kibwagizo. Unajua Mwambino ni mtu wa hovyo. Kwa hiyo nilikuwa nataja kibwagizo cha watu wa hovyo. Ni mtu wa hovyo. Leo siku mtakuwepo pale pale Juan Rotana.
Wewe
Yes.
Eh.
Leo kwenye maandalizi ya tuzo za comedian, msikose ndugu zanguni.
Mm.
Kwa mara ya kwanza comedian wamefikiwa.
Ah.
Na hapa ndugu zanguni tusipepese macho, tuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kila sekta itafikiwa.